Wote ambao mmeweza kupata sauti, ambao mmeweza kuzungumza, nawashukuru sana wote. Kuwataja mmoja mmoja sitaweza, ila nawashukuru sana. Moyo wangu nawashukuru, akili nawashukuru, fahamu nawashukuru, na Mungu anajua kwamba ninawashukuru, kwa sababu na mimi natia shaka kwamba watu kweli hawakuwa na zuri, kwa sababu nikilinganisha maneno ya kwamba mlikuwa mnakuja kuniona inakuwa ngumu kukutanishwa na mimi, na kwamba kwa nini walikuwa ndugu zangu wakija siruhusiwi kuonana nao, alafu nikifananisha na neno alilotoa askari mmoja wakati tunatoka hapa kwamba utatekwa huko Central, nikawa nashangaa nikiwa na furaha nyingi na angalia na ndugu zangu utatekwa huko Central. Kwa hiyo nafananisha sana na kauli hiyo na kusema hakukuwa na zuri hapa, hakukuwa na zuri hata kama itatokea huko mbele, lakini namshukuru Mungu na Mungu amejua haya nitayaweza. Ameniamini, amenipima, amejua naiweza hii, amejua kabisa, amejua nitaweza. Namshukuru Mungu sana kwa kunichagua mimi kupita katikati ya mabinti ambao wanaweza kuolewa, wanaweza kuchumbiwa, wanaweza wazae watoto wangapi, wanaweza lile. Mimi Mungu akalichagua na kunipenda zaidi, akataka nipite hapa katika kuitengeneza historia ya kuitengeneza Tanzania iliyo na usawa. Ninamshukuru Mungu sana kwa kunichagua. Ninawashukuru wote, ninawashukuru wote ambao mliweza kupaza sauti, wote ambao mmeweza kujitokeza hadharani, vyombo vya habari, vyombo binafsi, mawakili. Ninawashukuru sana, nawashukuru sana. Na klipu hii nimeshuti ikiwa saa 9, saa 10 kasoro, wakati yani sijalala, nilikuwa naangalia angalia napita mitandaoni. Imenipa kumshukuru Mungu sana. Sema kwamba Mungu, mbona mimi nimependwa sana? Kwa sababu hapa ndo nafananisha kauli moja ambayo niliambiwa na askari mmoja wakati ile tarehe 13 nimekamatwa, tarehe 14 tumekuja kumchukua producer, sababu baada ya kwenda kwa rasio kama kuhojiwa, basi tukawa tumekuja nikiwa nimetokea Central hiyo tarehe 14 kama sikosei, ndo tarehe hiyo tukaja kumchukua producer pia. Tarehe 15 wakati tumekuja hapa kanisani, kwamba wamekuja kunipekua mahali ambapo ninakaa na chumbani ninakolala kunipekua. Sasa ile siku wakati tunaondoka kutoka hapa, mimi nikiwa tuna furaha kwa sababu tulitoka mara ya kwanza, tulikuja mara ya kwanza hatukuwakuta wakina baba walikuwa wametoka, tulipishana wakati baba amekuja kule Central kutuona, tukawa tumepishana. Na baada ya kufika hapa na tulivyowapigia simu, ndivyo mwenyeji tuliyemkuta hapa, baada ya kupigia simu ikabidi warudi. Na baada ya kurudi waliongea mambo machache tu, hawakuongea muda mrefu sana. Ni kweli ilichukua muda, ila haukuwa muda mrefu sana. Waliingia ofisini wakaongea, wakachukua vitabu, si walichukua, si ya kuchukua, hiyo sijajua vizuri na sikumbuki vizuri. Sasa baada ya hapo tukaondoka. Tulivyoondoka hapa tukawa tumepita kituo cha polisi cha Ilomba. Tumefika pale Ilomba ikaonekana kama kuna vitu vimesahaulika huku Isyesye, tunatakiwa kurudi. Tukarudi na mkuu wa upelelezi wa wilaya, tukarudi huku Isyesye kutokea Ilomba. Sasa tumerudi hapa Isyesye, wakati tunaondoka sasa mara ya pili, kwa sababu watu waliposikia kuna maaskari walikuwa wanaongezeka mmoja baada ya mwingine kuja kujua nini kinatokea kinaendelea, lakini pia walikuwa wamenikumbuka kwa hizo siku mbili ambazo walikuwa hawajaniona, wakija kule uwezekano kuniona kuwa mgumu. Basi waliposikia kwamba Sifa ameitwa kanisani, akawa amekuja waone nini kinaendelea pale kanisani. Basi wakati napanda gari kurudi huko Central ambako nilipita nyumbani, wakati natoka hapa kwa ndugu zangu wakawa tena wameomba lift kwenye lile gari.
Wakaomba lift kwamba tunaomba basi tu twende wote, tumeshamuona Sifa tukamwona na Ezekia. Sasa ile kulazimisha kutaka kupanda kwanza, akawa na askari anashangaa, mnaanzaje kuomba lift? Wakawaelekeza kwamba pandeni gari nyingine kwa namna tu nzuri. Sasa kabla ya hapo mimi ukawa wananifuata nataka, yani wanatamani tukae wote, kwa sababu wakawa wanaona kwamba ulipokaa hapo na sisi tutakaa tuendelee kuongea, wasijue mimi ni mtuhumiwa, hutakiwi kuongea na mimi. Sasa pale pale kuna askari mmoja alisema, wakati tunagana kwa furaha, mimi nacheka tu nafurahia na waaga vizuri na furaha sana kwamba nimefika hapa kanisani, nimefika mahali ilipo inataja jina la Bwana, mahali ambapo nimepata ujasiri huu, nikawa nafurahi sana. Kwa hiyo nikawaga kwa ile furaha, yule askari, walikuwa maskari sikumbuki walikuwa wangapi, lakini alikuwa mmoja kule nyuma, huko nyuma ambako nilikaa, askari wa kike alikuwa mmoja na wengine wa kiume, sikumbuki walikuwa wangapi. Sasa huyo wa kiume mmoja akasema, sauti ya kiume, sema watakuteka huko, wakati nacheka sasa mimi nikucheka tu na wenzangu, sema watakuteka huko. Nikasema tu wapi bwana? Sema si huko Central. Sasa ikawa tu ni kama utani, nikaishia pale, ila ikawa inanigonga gonga kwamba nitatekwa Central, itakuwa nitatekwa, hapana bwana, haiwezekani. Sasa baada ya kutoka nimesema nimekosa usingizi baada ya kukua nilivyokuwa naongea na mama yangu Salome anavyonisimulia ugumu aliokuwa unapitia ukitaka kuonana na sisi, na hata tukionana ni dakika 3 nazo za kusimamiwa, kwamba walikuwa wanakuja pale watu wengi sana wanatamani kutuona, wametukumbuka, lakini inakuwa vigumu. Basi nikawa nimeoanisha na hiyo kauli ya huyo askari aliyesema kwamba utatekwa huko huko, wapi nitatekwa huko Central. Nikawa nimefananisha kwamba kulikuwa na nini hapo katikati. Lakini mwisho wa yote nawashukuru sana mawakili, nawashukuru sana kwa sababu pia nilivyokuja pale Central sikuonyesha ushirikiano mzuri. Sikuonyesha ushirikiano mzuri. Nilifika pale kutokana na vile ambavyo nimekaa sana pale, yani moyo umefika wakati ikawa ni kama sasa huo tayari kwa lolote. Basi hata majibu niliyokuwa nikitoa ilikuwa sio ya ushirikiano sana, yani ya kuonyesha kwamba ni mtu amejitolea kukusaidia kwa moyo wote, kwa sababu kutetea utu hauna malipo yoyote. Yani huwezi mtu kusema kwamba nawatetea watu wa Ngorongoro, mtanilipa ng'ombe kadhaa. Haiwezekani. Uhatarishe utu wako, uhatarishe uhai wako, kuwatetea watu ambao yani ni kitu kigumu sana. Huwezi kumlipa mtu ambaye amejitolea kusimamia kitu ambacho kinaweza kikakuingiza, kimekuingiza hatarini na kinaweza kikamhatarisha na wewe pia, na sio kinaweza, kimemhatarisha tayari. Kwa hiyo nakosa lugha ya kushukuru, nakosa lugha kabisa kuwashukuru watu wa Mungu wote, mawakili wote, kina wakili Mwakilima, wakili Mwabukusi, wakili Nixon, wakili nani jina lake limenitoka Mungu wangu. Lakini nawashukuru sana, yani kuwataja wote nashindwa. Vyombo vya habari vyote, vyombo binafsi, watu wote ambao mmeweza kupiga kelele, mlioweza kuongea, kikosi kazi, familia yangu ambayo imeweza kuweka kuniwekea hata dhamana kule mpaka leo hii nikawa huku, kwa sababu siwezi kujua watu walikuwa na nia gani. Kwa kauli hiyo ni kauli ambayo ilinitisha, imenitisha. Yani kwa pale nichukulia tu ni kama tu kauli ya kawaida, ila baada ya kutoka na kusimuliwa mazingira ilivyokuwa magumu, mazingira ya kuniona, nimewaza sana na nimekuta moyo wangu ukiwa unalia sana na nikawa nasema sijuti, lakini sijuti kusema kwamba mdogo wangu Wokovu ameuawa. Sijuti, moyo unauma kwa sababu sio uongo, ameuawa, kwani uongo? Ni kweli Wokovu ameuawa na wazazi wake, babake amepewa kesi na ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Na pamoja na kulalamika kote, viongozi wote wako kimya, kuna kiongozi hata mmoja aliyejitokeza kuizungumzia swala hili. Yani imepuuzwa kana kwamba aliyekufa si ni kuku, si ni mbwa. Sasa najiuliza, kama mtu anauawa kunakuwa hivi, tunakoelekea ni wapi?
Maana hata nawashangaa wanaosema huyu dada anaongea hivi, hata hajazaa hapo, hajaolewa. Sio mimi nisema sina haja ya kuolewa katikati ya mabinti ambao wenyewe wanaangalia wajipambeje, vijana wawaone, apite pite waolewe. Mimi sina hata mpango wa kuolewa, sina hata mpango. Na nasema kuzaa, kwani mama Mbarikiwa hakuzaa? Mbarikiwa hakuzaa, Salome hakuzaa, ana mtoto, si ameuawa? Mimi nikizaa ndo hata uwao? Mimi wa kwangu atakuwa nani mpaka asiuawe? Wa kwangu yeye hata uwao. Kwa hiyo nimesema nimetoa maisha yangu ya sadaka, ikiwa mimi asiwepo mwanaume ambaye atakuwa kwanza. Hata wakati sijawa na mtazamo huu kwamba mimi nitaishi hivi hivi, kuna wakati niwahi kujiuliza kwamba mwanaume gani atakuwa na mtazamo wa yani kwamba mwanamke, kwa sababu mwanamke anajulikana kwamba kazi yake ni kuzaa na kulea na kupika na kudeki na kuosha vyombo, basi hakuna kingine mwanamke atakiwa kufanya. Lakini kwa hili nimejifunza mimi, nimesema nitoe huko, yani nitoe kabisa, nitoe huko, yani nitoe, usiniweke kwenye yani usinipange fungu moja na mabinti wale ambao wanasubiri kuolewa, kwamba huyu dada namhurumia mwanaume atakaye kuja kumuoa. Sina mpango, yani sina hata mpango wa kuolewa, sio mwaka huu, sio mwaka ujao, yani maisha yangu yote nimesema sina mpango wa kuolewa. Na lengo ni kwamba, yani cha kwanza kabisa hawa watu wanaoonewa, yani mimi furaha yangu ya kwanza ni kupiga kelele mahali ambapo naona kwamba mtu ameuawa kunakuwa kimya. Tafikiri amekufa kuku. Ngorongoro, kijana mdogo ameng'olewa meno, kwani ni uongo? Si kwa taarifa ziko mtandaoni. Ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu Ngorongoro, ni uongo? Kwamba umeme unakatika na kazi inasimama ni hasara, kazi inasimama kwa umeme kukatika, si uongo, ni mambo ambayo yako wazi. Kwa hiyo sijashawishiwa, sijapangwa na mtu, sijaelekezwa na mtu, na nadhani haya maelezo nimekuwa nikitoa katika maeneo mengi ambayo nimepita, lakini ya kuongea ni mengi, ila nimejipanga. Narudia tena, nimejipanga. Nitoe kwenye group la mabinti ambao wanasubiri kuolewa, nitoe kwenye group la kwamba ukishakuwa ni mwanamke basi kazi yako ni kuzaa, kupika, kuosha vyombo, kudeki, kufua nguo, kumpigia magoti mume wako, kutuliza stress za mume wako anavyojisikia anamhitaji mwanamke. Yaani nitoe huko, nitoe kabisa, nitoe. Mimi Mungu ameamini nitaweza nikiwa hivi hivi. Ametaka kuonyeshe wewe pia, mwanamke mwingine pia, binti mwingine, kwamba wewe unaweza bila kuolewa. Yaani wewe sio mpaka yani ushikiliwe na mwanaume, ushikiliwe, hapana. Unaweza ukiwa mimi. Ukisema mwingine anawezeshwa na mume wake, mimi nitasema nawezeshwa na nani? Si Mungu tu. Mwanaume hayupo na sina mpango wa kuwa naye sasa. Yaani sina mpango, hata kwenye ndoto sina mpango. Kwa sababu maisha yangu yenyewe nimeshaweka rehani kwa ajili ya kutetea utu wa watu. Ni muda wote naweza nikawepo au nisiwepo. Kwa hiyo nimeamua niwe hivi, nitaishi hivi, kwamba utakufa bila mtoto. Watoto wangu watakuwa hao watu wa Ngorongoro wanaoumizwa. Watoto wangu na ndugu zangu watakuwa kama huyo mtu ambaye ameng'olewa meno, au ndugu zangu Ngorongoro wanaohamishwa kwa nguvu, na marafiki zangu na ndugu zangu wa karibu sana watakuwa wale wanaompenda Mungu kwa namna ya dhati, wakiwa wanatafuta namna gani wamsogelee Mungu lakini hawajui. Kusema hivyo sio kwamba ndugu zangu nawatenga, hapana, siwatengi, siwatengi kabisa. Nadhani hata wao wakisikia wanaweza kujua na wakaelewa, siwatengi na siwakatai, nawapenda sana. Leo nimeongea na mzee wangu, mzee Bonaventure, amenitia moyo sana sana sana, na Mungu ambariki sana mzee wangu, ambariki sana sana sana. Kwa hiyo ya kuongea ni mengi, ila kwa usiku huu niseme sasa ni saa 10 kuelekea saa 11. Nimekosa usingizi kabisa baada ya kuoanisha taarifa za askari yule aliyesema utatekwa huko Central na taarifa za ndugu zangu wengi ambao walikuwa wanakuja kuniona. Ilitokea tu siku moja ambapo nikawa kwenye kadirisha ambako naweza nikaona watu walioko nje, nikawa naona ndugu zangu wengi wako nje, kumbe wamezuiliwa, wote wamezuiliwa na wale.
Itoshe kusema nashukuru. Nawashukuru sana sana watu wa Mungu na Mungu awabariki. Naweza nikawa nimeongea hiki na kile na kile na kile na kile, sijapanga vyote kwa namna inavyotakiwa, lakini nitaendelea kuongea sawa na nitakavyozidi kupata nafasi, na naamini Bwana ni mwema, ataendelea kunisaidia sana. Tusipoonana kwenye maisha haya, tuonane bandarini kule. Najipa moyo hima, Mwokozi aweza kunishindia haya yote, tashinda kwa imani, nayaweza mambo yote kwake anitiaye nguvu. Huu ni wimbo aliimba mamangu Salome, na humo kuna mabeti alisema, humo ndani nimepoteza binti wangu, nimepoteza mwanangu, nimempoteza mwanangu mpendwa Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Nimepoteza mwanangu Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile. Amesema amempoteza mwanaye Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, na anajipa moyo, anajua Mwokozi aweza kumshindia haya yote. Najitia moyo pia na mimi najitia moyo, najua nikiwa na Bwana nitaweza, nikiwa na Mungu nitaweza. Usiniuze nikiwa na mtoto, nikiwa na mwanaume, nikiwa na nani, mimi nachokijua nikiwa na Mungu nitaweza. Habari za nikiwa na mwanaume, nadhani wapo wengi wana waume, wapo wengi wana watoto, lakini wako hivyo tunavyowaona. Kwa hiyo mimi niache hivi ambavyo unaniona, isikuchanganye tu. Nadhani utaendelea kunielewa siku hata siku. Namshukuru Mungu kwa neema yake, namshukuru Mungu kwa wakati huu, namshukuru Mungu kwa kuwa hivi, namshukuru Mungu yani kwa yote aliyoenda, namshukuru Mungu kwa yote yote yote, kwa sababu amejua ninaweza na amenipima akajua nitayaweza.